Hapana, hapa ndoa haiwezi kufanyika kwa sababu wewe sio wali. Hapana, wewe sio wali.
Shekhe, salamu alaykum.
Wasalamu tu.
Shekhe bana, unakataa kuozesha kwa sababu gani yani? Alafu tumetoka mbali sisi, angalia yani tumetoka tumepanda magari huko, tumekuja hapa tumelipa mahali zetu. Sasa unafanya kitu gani shekhe? Kwa sababu jambo unataka ulicheleweshe kwa nini shekhe? Angalia ni tumetoka mbali sisi. Alafu isitoshe hapa wameandaa ubwabwa, wameandaa mazingira mazuri, alafu tena bado tunaanza kukataa shekhe. Kwa nini ufanya mazingira tu?
Hapana, hapana, ili jambo la sheria inahitajika sheria ifuatwe. Kwa hiyo hapa sheria hapana, hakuna sheria hapa.
Samahani shehe, tuongee pembeni. Samahani.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niliyosimama mbele yenu kwa majina naitwa Salum Rashid Barongo, nasoma Maahad Alhikma katika fasli awal mutawasit. Nimesimama mbele yenu kuwaletea tukio la ndoa, ndoa ambayo tumeisubiria muda mrefu na leo ndo siku yake. Kwa hiyo kabla sijaongea mambo mengine, tunaomba usikivu wenu na macho yenu yaelekee katika tukio hili, kwa sababu ni tukio kubwa ambalo lina message ndani yake. Bila shaka wahusika wameshafika, wali yashafika na mashahidi pamoja na shekhe. Lakini kwa taarifa nilizonazo mpaka mida hii bwana harusi atakuwa ameshafika maeneo haya. Kwa hiyo kama anatusikia popote alipo, basi asogee eneo husika ili jambo liendelee, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia katika mambo matatu kuyafanyia haraka. Moja ya mambo matatu hayo basi na hili la ndoa natakiwa lifanyie haraka. Mashallah, bwana harusi bila shaka anaingia katika eneo letu na leo ndio siku yake adhim. Bwana harusi anaonekana na wasiwasi, lakini asiogope, leo ndio siku yenyewe inshallah. Naam. Baada ya kufika bwana harusi, na mimi sina mengi sana, hii sio siku ya kuchelewesha hata kidogo. Nampa Sheikh ili aendelee na programu zinazofuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina matatu, unaitwa nani?
Tamimu Hassan Ali.
Tayib, unatarajia kumuoa anaitwa nani?
Fulana ndo binti fulani.
Tayib, wali yuko wapi hapa wali? Wali. Tayib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nadhani wewe ndo wali.
Naam, mimi ndio wali.
Naam, wali wewe wali wakala au wali baba mzazi wa mtoto?
Mimi ni mjomba wake. Nimekuja kumwozesha binti yangu ambaye ni fulani binti fulani.
Kwa sababu gani unachukua maamuzi ya kumuozesha wakati wewe si baba mzazi wa mtoto?
Wazazi wake wako mbali vijijini, na kuhusu mawasiliano nao sina. Alafu kingine, mimi huyu binti ndiye ambaye nimemsomesha, nimemlea akiwa tangu binti mdogo mpaka sasa amekuwa. Hakuna shida.
Hapana, hapa ndoa haiwezi kufanyika kwa sababu wewe sio wali. Hapana, wewe sio wali.
Shekhe, salamu alaykum.
Wasalamu tu.
Shekhe bana, unakataa kuozesha kwa sababu gani yani? Alafu tumetoka mbali sisi, angalia yani tumetoka tumepanda magari huko, tumekuja hapa tumelipa mahali zetu. Sasa unafanya kitu gani shekhe? Kwa sababu jambo unataka ulicheleweshe kwa nini shekhe? Angalia ni tumetoka mbali sisi. Alafu isitoshe hapa wameandaa ubwabwa, wameandaa mazingira mazuri, alafu tena bado tunaanza kukataa shekhe. Kwa nini ufanya mazingira tu?
Hapana, hapana, ili jambo la sheria inahitajika sheria ifuatwe. Kwa hiyo hapa sheria hapana, hakuna sheria hapa.
Samahani shehe, tuongee pembeni. Samahani.
Ndugu yangu vipi? Mbona kama unataka kuniaibisha ndugu yangu? Unajua hili jambo watu wamelisubiri muda mrefu sana. Alafu watu wamemwaga pesa zao ili mradi hii ndoa ipite. Wewe unakuja kutuambia usio wali halali. Haiwezekani ndugu yangu. Haiwezekani, inabidi ndoa ifungwe.
Hapana, ni jambo la sheria hapa, hakuna walii. Walii mjomba haruhusiwi kuozesha.
Kaka sikiliza bwana. Sikiliza. Tulikwambia mapema, mimi hili jambo nililijua, sasa tena nililijua. Nikakwambia ndugu yangu, tumwite yule shekhe wetu yule ambaye kila siku atufanyia dua zetu hapa tukiwa na matatizo, mambo yakaa vizuri. Ukasema oh, nina shekhe wangu mimi amesoma Mahadil Hikma, anajua haya mambo, hana kona kona. Hizi ndo kona kona ambazo huzitaki. Sasa mimi nakwambia hivi, huyu shekhe leo hataondoka kama ndugu yangu hataolewa hapa.
Ni kweli mimi kama nilivyosema kwamba nilijua haya yatatokea, lakini cha kunishangaza hapo kwamba huyu shekhe ameleta jambo ambalo jipya kabisa, ambalo toka mimi nizaliwe, toka niumbwe sijawahi kulisikia jambo kama hili. Unasemaje mjomba si wali? Hili haliwezekani. Alafu isitoshe shekhe yule mwaka juzi kamfungisha dada yake na huyu hapa imefungwa ndoa vizuri tu, na wale alikuwa ni huyu huyu, lakini leo anatuambia hafai. Mjomba ni mama. Sasa wewe unakataa vipi? Huyu mama, yani mama yake na huyu mjomba huyu nitoke kabisa, baba mmoja mama mmoja. Unasemaje? Mimi sijasoma ila kwa hili unidanganyi. Sijasoma ila unidanganyi. Unaona?
Sasa sikiliza brother.
Au anataka hela?
So hela. Ngoja kwanza tumpigie yule shekhe wetu yule alomfungisha ndoa mdogo wake na huyu ambaye atakayeolewa leo.
Huyu ana
Ngoja tumpigie simu. Namba simu.
Mpigieni simu, mpigieni simu, mpigieni simu tuone.
inaita.
Maalimu. Vipi hali ndugu yangu? Za miaka mingi. Hatuonani ndugu yangu. Sasa nimekutafuta sana ndugu yangu, kulikuwa na shughuli ya ndoa.
Huyu ndio wali, huyu ndio kaolewa.
Yule binti ambaye ulimfungisha miaka mitatu nyuma, unamkumbuka?
Walikuwa uozeshe ndoa.
Ewa, mdogo wake sasa naye leo atakaolewa. Lakini sasa kumetokea kadhia moja hapa. Tumemwita maalimu mmoja kutoka Mahadi al-Hikma, tumemwamini kwamba ndugu yetu aje kutufungishia ndoa, lakini anatuambia kwamba eti yule walii ambaye alimuozesha yule binti yake mwaka juzi ile, kwamba eti sio walii sahihi, hafai.
Hapana.
Unasema Shekhe, mbona ulifungisha tena wewe? Unasemaje kwamba tena na wewe kwamba huyu sio walii sahihi?
Au labda amechukia kwa sababu hatujamuita yeye.
Shehe, umetuharibia shughuli.
Kweli.
Kwa hiyo sasa itakuwaje bwana?
Chukua mic, chukua mic, chukua mic, chukua mic.
Basi shekhe labda tukupe hata pesa.
Tulia basi.
Hapana, hakuna, sio jambo la pesa, ni jambo la sheria na vile kina nini.
Pesa ipo shekhe, pesa tukupe pesa. Au basi taja namba na kurushia sasa hivi pesa.
Hapana, ili jambo la sheria, hapana, ili hapana, ili jambo la sheria. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Naam, ndugu zangu mliohudhuria katika ndoa yetu hii, naomba kuomba radhi kwa sababu jambo ambalo tulolifuata halijatimia kutokana arkani za ndoa hazijatimia. Nitajaribu kutaja arkani za ndoa ili mradi tujue kwa sababu gani iliyotupelekea ndoa yetu hii isipite. Jambo la kwanza na la pili, lazima apatikane muoaji na apatikane mwenye kuolewa. Jambo la tatu, apatikane walii. Jambo la nne apatikane mashahidi wawili. Jambo la tano ipatikane sigha. Sigha ina maana kuwa litoke neno kwa walii na itoke neno kwa muoaji. Sasa alhamdulillah mambo yote yametimia, lakini jambo moja halikutimia, jambo la walii. Walii alokuwepo sheria imtambui, kwa hiyo aweze kufungisha ndoa. Walii alokuwepo sheria imtambui, aweze kufungisha ndoa. Nitajaribu kuwataja kiuchache zaidi ambao sheria inawatambua. Wa kwanza lazima awepo baba. Akikosekana baba awepo babu. Akikosekana babu awepo kaka wa baba, kaka baba mmoja mama mmoja na binti aliolewa. Akikosekana huyo awepo mababa. Sasa hapa hakuna kigezo cha kuozesha. Na vile vile katika swala la walii, vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha illa biwaliyi, ai ina maana ya kuwa la yasihu nikahu illa biwaliyi, haiwezi si ndoa isipokuwa walii awepo. Kwa hiyo hapa walii hayupo, hatuwezi kufungisha ndoa. Jambo la pili vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mra'atin nakahat bighairi idhni waliyiha fanikahuha batilun, mwanamke yeyote aliolewa pasi na idhni ya wali wake, Basi ndoa hiyo inakuwa batili. Kwa hiyo hapa hatutofungisha ndoa mpaka walii apatikane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Kwanza tunaomba radhi kwa majirani na ndugu waliokusanyika katika ndoa hii. Bila shaka mpunga ulikuwa ushaandaliwa huko, lakini sasa mpunga ushakuwa mtihani kuliwa. Lakini shekhe ametuhusia mambo mengi. Mmoja ya mambo hayo ni kuonyesha kwamba tukio hili la harusi la ndoa linatakikana lifuatwe sheria. Sheria lazima ifuatwe kwa utaratibu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Tumeona kwamba ndugu walikusanyika na kujaribu kutaka kumpa pesa ili ndoa ipite, lakini shekhe alionyesha li jambo si la matamanio, isipokuwa ni jambo la kisheria. Na hata shekhe ambaye alipigiwa kutaka kuozesha naye alionyesha kwamba ili jambo lina sheria na shekhe ambaye alikuwepo hakukosea na hajakosea. Kwa hiyo hii ni message kwetu sisi wazazi pamoja na walezi, mkienda huko msimamie taratibu na sheria za ndoa, kwa sababu ndoa ni jambo kubwa sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelipa nusu ya dini. Yani atakayeoa kwa utaratibu uliokuwepo basi atakuwa ameingia katika nusu ya dini. Kwa hiyo kwa haya machache tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.